Kama mnavyofahamu, siku ya wafanyakazi huadhimishwa kila mwaka duniani kote ikiwa na lengo la kutambua na kuenzi mchango wa wafanyakazi katika maendeleo ya mataifa. Hivyo nami nitumie fursa hii kuwapongeza sana wafanyakazi wote wa sekta ya umma na sekta binafsi kwa jitihada na kujitoa kwenu katika kulijenga taifa letu. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa maendeleo yote yaliyofikiwa tangu nchi yetu ipate uhuru yanatokana na mchango wa wafanyakazi. Na kwa namna ya pekee niwashukuru sana wafanyakazi wote kwa kuiunga mkono serikali yenu katika kuwatumikia wananchi na kuleta maendeleo nchini. Ndugu zangu, niungane na chama cha waajiri ATE, lakini pia ILO kwa kuwashukuru. Kwanza nawashukuru kwa risala zao au hotuba zao nzuri walizozisoma, lakini niungane nao katika kuwatia moyo wafanyakazi kwamba waendelee kuzalisha, waendelee kuleta tija kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini niwahakikishie pia kwamba maoni na maombi walioleta mbele yangu leo tutayafanyia kazi ipasavyo. Kabla sijaendelea, nitumie fursa hii pia kutoa salamu za pole kwa vyama vya wafanyakazi na waajiri kufuatia wafanyakazi na waajiri waliopoteza maisha tangu tuadhimishe sherehe za Mei Mosi mwaka jana 2021. Mwenyezi Mungu apumzishe roho zao pahali pema peponi. Amen. Halikadhalika nitoe pole kwa kuwa hatukuweza kuepuka athari zilizosababishwa na changamoto kubwa za kidunia, hususan janga la korona, lakini na hivi karibuni vita vya wakubwa huko Ulaya. Na wahenga walisema mafahali wawili wakipigana zinazoumia ni nyasi. Ingawa ukweli ni kwamba kwa vita hii tumeumia nyasi, lakini na wakubwa wenyewe wanaopigana nao wameumia. Kwa hiyo kwenye hili sio nyasi peke yetu. Na kwa kweli majanga haya mawili yamesababisha ugumu wa maisha, hasa kutokana na kupanda kwa gharama za mahitaji muhimu ya wanadamu. Hata hivyo, pamoja na changamoto kadhaa tulizopitia ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kilichokabidhiwa usukani wa nchi yetu, tumeweza kupata mafanikio makubwa. Mathalan, tumetumia shilingi trilioni 1.49 kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya elimu, shilingi bilioni 234.41 kwa ajili ya miundombinu ya afya, shilingi bilioni 597 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara na shilingi trilioni 1.4 kwa ajili ya maji mijini na vijijini. Muhimu zaidi, tumeendelea kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yote mikubwa ikiwemo ujenzi wa reli, lakini pamoja na bwawa lile la Nyerere pamoja na bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Tumetenga pia fedha ununuzi wa ndege 5 ikiwemo moja ya mizigo, ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege na mengine mengi. Ndugu zangu, hapa nimejaribu kutaja machache kati ya mafanikio mengi kutokana na ufinyu wa muda. Sijagusa sekta ya utalii, madini, ardhi, kilimo, viwanda, diplomasia, utawala bora na kadhalika. Lakini nataka mtambue kuwa mafanikio haya yote na mengine ni matunda ya jitihada zenu na serikali yenu. Na katika hili nazipokea kwa moyo shukrani na pongezi mlizozitoa kwa serikali yenu kwa ajili ya utekelezaji wa mambo mbalimbali ya maendeleo ya nchi. Pongezi zenu zinatupa moyo na hamasa, mimi na wasaidizi wangu, kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na kujitoa zaidi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wafanyakazi wenzangu, mbali na kutambua na kuenzi mchango wa wafanyakazi katika maendeleo ya taifa, siku hii hutumika kama jukwaa la utetezi haki na maslahi ya wafanyakazi. Vile vile kukumbushana juu ya wajibu wa wafanyakazi katika kukuza tija ndani ya nchi. Na hapa nimesikiliza kwa makini risala Iliyosomwa na ndugu Henry Mkunda, Katibu Mkuu wa TUCTA, ambayo imewasilisha kauli mbiu inayosema mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu na kazi iendelee. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe muhimu unaolenga kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Nafahamu ujumbe wa aina hii mmekuwa mkiwasilisha mara kwa mara katika maadhimisho haya miaka kadhaa, lakini leo mmeamua maneno haya ndiyo yawe kauli mbiu na nimewaelewa vyema. Kwa ujumla, kauli mbiu hii inabeba changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi kama zilivyowasilishwa na kufafanuliwa na Katibu Mkuu wa TUCTA. Kwanza ni kuhusu viwango vya mishahara, ambapo ninakubaliana nanyi kabisa kwamba viwango vya sasa havikidhi mahitaji ya mfanyakazi pamoja na familia yake, hususan nyakati kama hizi ambapo gharama za maisha zimepanda. Ndugu wafanyakazi wenzangu, ili kuendelea kulinda maslahi ya wafanyakazi, ninatambua jukumu la bodi za kima cha chini cha mishahara katika kuishauri serikali kuhusu upangaji wa kima cha chini cha mishahara pamoja na masharti mengine ya ajira katika sehemu za kazi. Hivyo serikali imeshaunda bodi za kima cha chini cha mshahara kwa sekta zote, sekta ya umma na sekta ya binafsi, na tayari zimeanza kufanya tathmini ili kufanya maboresho ya kima cha chini cha mshahara kilichopo sasa. Kwenye jambo hili, naziagiza wizara zinazohusika na usimamizi wa bodi hizi kuhakikisha bodi zinawezeshwa ili zitekeleze majukumu yake kwa ufasaha na kwa lengo lililokusudiwa. Ndugu wafanyakazi, kuhusu suala la kodi katika mishahara, itakumbukwa kwamba mwaka 2012 kiwango cha kodi kilikuwa zaidi ya asilimia 18, lakini baada ya majadiliano kati ya serikali na vyama vya wafanyakazi kiwango kikashushwa hadi takriban digiti moja ya asilimia 9 kwenye kima cha mshahara kinachozidi shilingi 170,000. Na kuanzia mwezi Julai mwaka jana 2021, serikali ilivuka malengo ya makubaliano na kupunguza kodi ya PAYE hadi asilimia 8 na papo hapo kuongeza kiwango cha mshahara kinachokatwa kodi kutoka shilingi 170,000 hadi shilingi 270,000. Imani yetu kwamba kitendo hicho kimepandisha kiasi fulani cha fedha katika mishahara ya wafanyakazi. Hatua hii imewezesha kuongeza kiwango cha mshahara kama nilivyosema kinachobaki kwa mtumishi, yani net salary, na hivyo kuboresha maslahi yake. Pamoja na hatua hizo, serikali imechukua hatua nyingine kadhaa za kuongeza pato la mfanyakazi kama ilivyoelezwa na walionitangulia kusema, lakini hasa Katibu Mkuu na Rais wa TUCTA.